Spirit Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one kwa hizi mada zenye leo ziko hapa. Nataka kuanza na hii mada ya Tanzania. My friend, Watanzania hata kama wamesema wataki kabila zingine country zingine zikuje kwao, wako right. Wako right. Kwa sababu hata sisi wa Kenya tunajigamba ati hapa Kenya ndio Amerika ya East Africa. Ni ukweli, Kenya ndio Amerika ya East Africa, lakini hatuwezi fikia Tanzania.
Eyawa.
Tanzania wakigoma tu one day, hakuna kitu kingine inaweza kwa nyumba ya mtu hapa, kwa sababu Kenya kila kitu na depend kwa Tanzania, mpaka kitunguu inatoka Tanzania. Mwenye anapinga enda hapo Marikiti asubuhi, machungwa inatoka huko, fruit zote zinakula hapa Kenya inatoka Tanzania. Hata mahindi ukienda hapa chini, mahindi zote za kwa Kenya wananunua zinatoka Tanzania. Nyinyi mnakuja hapo kwa microphone kupigana na watu wa Tanzania. Kenya ni Amerika ya East Africa, lakini Kenya wenye wanaishi ndani ya hiyo Amerika yao ndio wajinga tupu. Kenya si mbaya, Kenya ni mzuri. Kitu mbaya Kenya ni wenye wanaishi Kenya ndio wajinga. Sasa kama mimi ni mjinga, nafanya nini hapa sasa hivi? Nini naongea nayo hapa? Naongea na nani? Na hii ndio kazi yenye Wakenya wanapenda. Mtu mwingine ametoka hapa sasa hivi. Kafupi hivi alio songa songa. Alelelelelelelele. Anaongea nini? Badala aende huko mkamgundholekeso na lime shamba. Aproduce chakula kwa Kenya. Yeye anapigia watu hesabu ya rent. Na yeye baba yake alikuwa muoga, akaenda kujificha huko Kamgundho location. Mimi nataka kuambia watu kama hao. Nataka kuambia watu kama hao. Kenya ni country mzuri sana. Kwa sababu mimi huwa nasema siwezi hama hapa Kenya. Niende kwa country nyingine kuomba kazi. Mkongo anapanda ndege anakuja hapa Kenya kuuza kahawa na nini? Na mandazi kwa jug. Mimi tena nitoke hapa niende nini? Tanzania. Kwani mimi ni mjinga? Na Kenya yetu mtu anaita ng'ambo. Huyo Mkongo akipigiwa simu akiwa hapa Jacaranda, anasema huku ng'ambo sasa hii kazi imepotea. Hiyo sasa hiyo nywele sasa amekataa kunywa kahawa. Mkongo anasema huku ng'ambo sasa hii pesa imepotea. Alafu mtu mwingine pia unasikia anajaza sijui visa sijui nini, passport, ati anaenda Saudi. Huyo ni mtu mjinga, ati anaenda kuosha mguu ya umbwa.
Eyawa.
Kenya ni country mzuri sana, lakini sisi wenye tunaishi hapa ndani sisi ndio wajinga.
Eyawa.
Saa yote tuko hapa Jacaranda tunaongelesha microphone. Tutalima saa ngapi? Tuna blame William Samoei Ruto. Ati yo unga iko juu, nini iko juu? Wewe una blame Ruto unga iko juu. Wewe umeenda uka produce unga kiasi gani yenye government inaweza nunua kwako? Hakuna. Hii kuongea kwa microphone nani alipa? Hii ni kazi ya ujinga sana. Na benefit watu sijui. Hao wenye wamesimama mbele yangu na kamera, nisipoongea ati kazi ni mbaya, nywele sasa hajaongea.
Eyawa.
Sasa hii ni kazi gani? Na hii ndio ujinga ya Wakenya. Mtu anakuja hapa anaanza kutupigia hesabu ati yo sijui kama nyumba ya 2,000 ya Baba Njeri imekushinda kulipa, sijui hesabu mingi. Na ako hapa Jacaranda sita asubuhi mpaka jioni. Mtu akimbaia uji anakunywa, ako tu hapa kwa macho. Akitusi Ruto. My friend, hii Kenya ni nyota. Maisha ni nyota. Na ndio kwa maana mimi nashukuru huyu nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta baba yake wakati watu walikuwa wanatafuta pesa, mimi baba yangu alienda Siaya kutafuta msichana mwenye ako na matako kubwa.
Eyawa.
Kutafuta love.
Nyash.
Akaenda akafuata nyasi Siaya. Baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa na grab shamba.
Eyawa.
Sasa baba ya Uhuru Kenyatta amewachia Uhuru Kenyatta mali. Uhuru Kenyatta akajenga expressway. Mtu anakuja kuwekea kizungu kubwa hapa. Kizungu kubwa na wewe hakuna kitu unaweza fanya hii Kenya. Umesoma, unaongea kizungu mingi, ukikanyaga chini, unaacha footprint chini. Kiatu imetoboka chini. Na unaongea kizungu mingi.
Eyawa.
Mimi nataka kuambia Wakenya, hii barabara yenye Uhuru Kenyatta alijenga, hiyo ni profit yake. Baba yake alifanya kazi kwa bidii. Yeye pia akafanya kazi kwa bidii. Wewe pia one day one time watu wakianza kuzeeka, utakuwa kama hao wazee wenye wanakuanga pa Jacaranda wakitusi Ruto. Na wanatusi marika yao. Ruto ni rika yake na anatusi Ruto. Hati Ruto hajatupea kasi. Ruto haja kama Kenyatta hakupea kasi, ni lazima Ruto akupee. Vumilia venye ulivumilia ya Kenyatta. Wakati Ruto alikuwa anatafuta hiyo kasi, wewe ulikuwa hapa Jacaranda.
Ukitafuta wasichana maid wenye wako na nyash.
Eyawa.
Wewe bado ubaki kula nyash. Wachana Ruto atafute pesa yake. Si ati wewe unakuja Jacaranda, Ruto must go. Ukimuuliza Ruto amekufanyia nini mbaya? Ati huyu Ruto huyu Ruto, na ukimwangalia ndevu ni ya white, ni rika ya Ruto. Wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa, yeye alikuwa anatafuta nyasi. Mimi nataka niwaambie, hii barabara ya Uhuru Kenyatta, kama ingekuwa ni mimi ndio niko na uwezo, hiyo barabara ningechukua niweke Thika Road. Magari hakuna vile weka barabara expensive kama hiyo. Alafu tunapata Mkikuyu fulani anapita juu na Probox na cabbage. Huyo mtu anafaa apigwe fine ya milioni 10 sana. Kwa hivyo hiyo barabara ingewekwa hapa Thika Road. Hizi gari zinapita hapa na jaba jaba jaba. Zilipe 10 million.
Eyawa.
Hiyo deni iishe haraka haraka, Ruto uchukue hiyo biashara, usanyisanye pesa ujenge barabara kutoka hapa mpaka Busia. Kwa sababu si wakati tulikuwa nini prime minister, tuliwajengea barabara yao ya kwenda Othaya. Na huko Othaya kitu inatoka huko ni jaba peke yake. Nani amewaambia watu wote wanakula jaba?
Eyawa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, nataka ku advise Wajaluo na Waluhya, mkuwe na urafiki na Waluhya ama Wakalenjin. Hao ndio watu ambao wanaweza kusaidia, na hao ndio watu ambao wako na nyota. Mjua mimi kama Mjaluo saa hii nafurahia sana kwa sababu naweza katia Mkalenjin. Pengine unaweza katia Mkalenjin uoe hivi, upate umeoa nani? Ule mwanariadha anaitwa nani? Ule mwenye anakimbia Kipyegon, Faith Kipyegon. Upate umeoa gold, kwa sababu Wakalenjin wote wako na talent ya mbio, na hao ndio hata wazungu walipima roho yao, ndio wakatoa nayo photocopy ya Scania. Mkalenjin kwa mlima ndio kuna mbio sana. Kwa hivyo mi naambia Mjaluo, oa Mkalenjin. Unaweza tukia umeoa Mkalenjin, kumbe umeoa gold. Uoe mtu anakaa kama Faith Kipyegon, lakini wakati anataka kwenda kukimbia kwa mlima, umruhusu aende, anaweza kuletea mali. Si ati ukatie hii Kikuyu hii. Kikuyu utakatia kuzalia mtoto moja, akuja naone kama nini, si waru nini, carrot. Kifua ikuwe kubwa kama boloyet, matako ikuwe ndogo kama sindano.
Eyawa.
Hii kabila hii, mimi nataka kuambia Wajaluo, umejua watu wanasemanga ati Wajaluo hawana kura, sijui Wajaluo hawana nini, Wajaluo hawajatahiri, Wajaluo hawajatahiri. Na ndio wamezaa hii mapua kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe hapa Mount Kenya. Mkikuyu mgani anajua kunini kuzaa mtoto mwerevu wa hao kina Uhuru Kenyatta? Hao ni Wajaluo tupu. Yule Jaluo, Mkikuyu mgani ako na dimple hapa? Huyo ni Jaluo. Ndindi Nyoro, ule ni Bukusu, mapua kubwa kama ya ng'ombe. Alafu wanakuja kusema ati hao ndio wako na numbers. Numbers. My friend, nataka niwaambie William Samoei Ruto ni mwanasiasa na hajawahi andikwa kazi Kenya. Na anajua hiyo kura ya Wakikuyu anajua. 207 walitangazwa na kura ya Tharaka Nithi ati 1.5 million. Na Tharaka Nithi hata haina watu 150. Mimi nataka niwaambie this time round ni Ruto atatangazwa. Sisi tunataka tu tujue anatangazwa saa ngapi. Na ndio mimi kama Mjaluo sijawahi piga kura president nikapita. Round hii Ruto amenipea kazi rahisi. Wewe amka tu asubuhi usinipigie kura, sitaki kura yako. Simama tu nyuma yangu na mawe nikitangazwa. Kazi ndogo hiyo nitashindwa. Na mimi najua tu kabila inalinda ni kabila moja. Kabila ya koti. Nikiona mtu yoyote mwenye atakuwa amevaa koti siku ya kura, mawe kwa kifua. Huyo ni Kikuyu.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Waluhya na Wajaluo na Wakale, mshikane ili tutoe hii kitu kwa uongozi.
Maliza Ken.
Saa hii wameenda nini? Nyayo Stadium kwa sababu ya AFCON.
Bakisha kesho.
Saa hii Rigathi Gachagua ameenda ng'ambo, amewalipia Wakikuyu wote uwanja tuwaende waone ball. Waende huko, mwenye atasema tu Ruto must go, hata before hiyo maneno itoke kwa mdomo yako, utakuwa umekutana na Wanlege.
Bakisha kesho. Engineer chukua, engineer chukua. Bakisha kesho wewe.